Action.
Yes, mambo vipi? Karibu sana katika CloudsReviews ambapo tunakwenda kudondoshia stori zote kali zinahusiana na movie kutoka kila kona ya dunia. Mimi naitwa Winnie Mari.
Mimi naitwa Maganga 46 ndo langu jina. Pale Instagram natumia maganga_46. Karibu tuweze kwenda sawa kwa pamoja kuweza kufahamu ndani ya masuala ya movie pamoja na tamthilia, nini ambacho kimejificha, nini ambacho kinatakiwa kiweze kujulikana kwako wewe uweze kukifahamu. Jukumu langu ni mimi pamoja na Winnie Mali kukusogezea. Tupo na mastaa ambao wameweza kuigiza katika tamthilia mbalimbali za hapa nyumbani kwetu Tanzania. Na leo kwa kwanza naanza na Dora. Na unajua bana, kila mtu katika maisha ambayo anaishi kuna maisha ya ustaa na maisha ya kawaida. Ila wengi wamekuwa wakiishi maisha ya ustaa kwa ujumla kabisa yani. Sasa Dora yuko hapa yeye kutuambia kwa upande wake yeye, kati ya maisha yake ya kisanaa na maisha ambayo anakuwa nyumbani huwa anafanyaje, au ni Dora wa design gani? Dora huyu hapa.
Okay.
Nadhani watu wanashindwa kutofautisha kati ya sanaa na maisha ya kawaida. Mimi nikiwa Dora nakuwa Dora kweli kweli, ila nikiwa kwenye maisha yangu ya kawaida mimi ni mwanamke kama wanawake wengine. Kwa hiyo usiogope kuniachia boyfriend wako, ni kazi tu.
Huyo ni Dora, ameweza kuzungumza kiundani kwamba maisha yake ya kistaa na anapokuwa nyumbani ni vitu viwili tofauti, lakini pia kuwa star sio kazi nyepesi.
Sana.
Ukiona paka watu wanakupost na wamekubali ambacho unakifanya, basi kuwa wewe tayari umeshakuwa mtu mkubwa. Huyo ndio Dora.
Okay, pia tuko na mwigizaji mkubwa sana hapa Tanzania. Tunaona alifanya kazi muda mrefu sana. Tino amezungumzia masuala mazima ya act, pia ametoa ushauri kwa wasanii, umeona wa Bongo Movie, ukitaka kufanya vizuri unatakiwa kufanya vitu gani? Huyu hapo Tino.
Sifa za msanii au mtu aweze kuwa msanii. Sifa ziko nyingi, lakini baadhi ambazo mimi nazijua ni kwanza awe na discipline. Discipline nikimaanisha kuna vitu vingi katika discipline: heshima, kujali, kujielewa na kujitambua yeye mwenyewe kama mwenyewe na kujali pia kazi yake. Ya, hizo ndio sifa za kwanza. Na pia anatakiwa baada ya kujitambua na kujielewa apende pia kazi yake na afanye kitu kizuri ambacho kiko bora zaidi, asikubali kufanya kitu kibaya kwenye kazi yake, ili kazi yake iendelee kudumu na ifanye vizuri kila siku, afanye vitu vizuri na asifanye vitu vibaya. Akiona kuna kitu kibaya kwenye kazi yake, basi akitoe mapema au akiache kufanya ili aweze kuwa mkubwa zaidi.
Lakini pia tupo na kijana ambaye anafanya vizuri kwenye tamthilia ya Karma, anaitwa Rahim.
Yeah.
Ni kijana ambaye anakuja kwa spidi sana,
By the way, naifuatilia Karma.
ni nzuri hata hivyo.
Mule ndani ameact.
Na mengi anazungumza kuhusiana na yeye.
Yeah.
Sasa tumepata wasaa kuzungumza naye na ameweza kutuambia kwa upande wake yeye. Wakati toka ameanza kufanya hii tamthilia ya Karma mpaka hapa alipofika, amepata attention gani au ni mafanikio gani ambayo ameweza kuyaona? Lakini pia vile vile amezungumzia ndani ya uhalisia ambao amekuwa akiufanya katika tamthilia ya Karma. Amekutana na kitu gani, jamii ambayo inaishi naye, ambayo inamzunguka, watu ambao yuko nao, kwa upande wao wanamchukuliaje yeye kama Rahim?
Toka nimeanza kuigiza Karma nimenufaika kwanza, watu wamejua kipaji changu nilichokuwa nacho, uwezo mkubwa, na pia nimepata attention, meaning kwamba watu wengi wameweza kunichukia, which is a good thing cause inamaanisha kwamba nimeweza kucover part yangu inayocheza character in a good way.
Pia kazi nzuri lazima iwe na producer. Umeona eh? Maproducer wanazingatia nini? Sasa tuko na producer Isike. Isike Samuel. Isike Samuel huyu ni producer. By the way, kuna movie kuna tamthilia na movies ameproduce. Huyu hapa producer atueleze ni nini huwa wa maproducer wengi wanazingatia.
Mimi kama producer huwaga naangalia vigezo kama vifuatavyo ili kuweza kumpata mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi. Cha kwanza awe anajua kuigiza, awe na discipline, I mean nazungumzia nidhamu. Siwezi tu kufanya na mtu kazi hata kama anajua kuigiza, lakini kama nidhamu yake iko chini, siwezi kufanya naye kazi. Nadhani hiko ni kigezo kikubwa ambacho mimi naweza nikakiangalia katika kufanya naye kazi.
Bila shaka tumeweza kuelewa na mtazamaji wetu hapo ameweza kuelewa ni kitu gani ambacho producer anazingatia au wasanii wetu, mfano kama huyo Dora ni nini anapitia kwenye tasnia hii, na wengine wakina Tino ushauri wameupata. Bila shaka umeelewa, na nikukumbushe tu kwa story tamu kali kama hizi, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Clouds Media. Mimi naitwa Winnie Mari, Instagram unapatikana kama Winnie_Mari.
Hii ilikuwa ni CloudsReviews. Mimi naitwa Maganga 46 ndo langu jina. Pale Instagram natumia maganga_46. Ukinifollow na kufollow back, alafu tunakuwa tunapeana zile comment ambazo zina umuhimu, au sio? Basi sawa, mpaka next time.
Bye bye.